Yanga 3 Pamba Jiji 0. Yeah. Maoni yako katika mchezo wa leo umeuonaje? Lakini pia performance ya timu kwa timu zote mbili mpaka mpira umeisha umeuonaje?
Siku ya leo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo wetu salama alhamdulillah. Wachezaji wetu wote hamna alopata majeraha. Kocha amejitahidi sana kutuelekeza wachezaji wake, kuwapa maelekezo mazuri, wamepambana wachezaji vizuri. Kila mchezaji amecheza vizuri kutokana na mashabiki maneno yao yamekuwa mengi, kocha ameharibu, kocha amefanyaje. Lakini naomba niwaambie tu wana Yanga, timu yao ni nzuri sana. Na kitu pekee ambacho naweza nikawapongeza uongozi wa Yanga ni kwenye swala la kocha. Wametumia akili kubwa sana, nampongeza engineer. Jambo ambalo engineer analifanya sidhani kama unaweza ukalipata kwa mtu mwingine Tanzania. Labda unaweza ukalipata nje ya nchi kwa kina Perezi huko, kwa marais wengine. Kwa hiyo Yanga Afrika mchezo wao wanacheza mzuri sana na mpira uko vizuri.
Tumeona leo Mohamed Hussein amezima dakika zote 90. Wewe kama mdau wa mpira umeonaje performance yake ya leo?
Kuhusiana na Mohamed Hussein, sasa ni mchezaji ambaye tayari tunamjua kwenye nchi hii, hahitaji uchambuzi mwingi sana. Mohamed Hussein ni mchezaji ambaye tayari ana kipaji, sio cha msimu mmoja, miwili, mitatu. Kipaji chake ni kikubwa, kinaeleweka na talent yake ni nzuri, atafanya vizuri Yanga Afrika kutokana kuna mechi nyingi za kimataifa za nini. Ni mchezaji mzuri sana, tunamtegemea.
Kelvin Nashon, Najim Musa walikuwa na mchezo mzuri sana leo, lakini tulikuwa tunaona namna gani Yanga alipata shida sana kipindi cha kwanza. Wewe nini umekiona hasa katika Yanga kipindi cha kwanza? Achana na Yanga iliyoingia kipindi cha pili baada ya mabadiliko, ameingia kina Dumbia kina nani. Wewe unaongeleaje zile dakika 45 za kwanza?
Dakika 45 za mchezo wetu wa leo kiukweli zilikuwa hafifu. Naweza kusema zilikuwa hafifu. Wapambanaji wetu walijitahidi sana kupambana, lakini mchezo wa kwao leo haukuwa mzuri kwa kweli kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili nampongeza mwalimu kutokana na sababu alizozifanya. Sababu za mwalimu na wachezaji waliokuwa nje walikuwa wanaangalia nini wanachotaka kwenda kukifanya uwanjani. Dumbia anampongeza sana. Dumbia kila siku kiwango chake kinazidi kuongezeka. Ukiangalia uchezaji wake anaocheza uwanjani ni mzuri sana. Kwa hiyo Yanga ina wachezaji wazuri na timu nzuri. Kwa hiyo leo sione Balla Conte yuko ndani, Azizi yuko nje, uanze kujaje. Kwa nini amefanya hivyo? Kwa nini leo kocha amefanya hivyo? Yanga kila mchezaji ni mzuri, ila kila mchezaji atacheza kwa wakati wake.
Edmund John bala jipya mjini, wewe katika game ya leo umemuonaje hadi alivyotoka almost kama dakika ya 72 hivi? Edmund John unamzungumziaje katika mchezo wa leo?
Kweli Edmund John ni mchezaji mzuri sana, mchezaji ambaye anaonyesha kiwango. Nampenda katika, yani one of the best player ambaye ukiniambia nikutajie wa Yanga Africa waliomsajili, talent ambayo nimeiona ni kwa Edmund. Ni mchezaji ambaye ana kipaji kizuri na kikubwa, anakitendea haki sana. Kwa hiyo Yanga nawapongeza sana kwenye usajili. Ni usajili bora sana amefanya katika usajili Yanga waliofanya. Nampongeza Engineer Hersi, nampongeza Boss GSM na wote wananchi wangu.
Romain Folz wanasema sana eleweki, Yanga inashinda lakini timu haina raha, mashabiki hawapati raha kutokana na mfumo. Wewe leo katika ulivyotazama game ya leo, mwanzoni alivyoingia tuliona namna Musa Balla Conte alirudi katika mid block chini ya kukaba, baadaye Azizi akaingia. Romain Folz ukilinganisha na msimu uliopita ambako alimaliza na Miloud Hamdi, Romain Folz toka amefika Yanga, wewe unamuongeleaje hasa katika wakati timu inashambulia na wakati timu inazuia?
Kwanza naomba nikwambie hapo ni tofauti ya mameneja wote wawili. Kuna Miloud Hamdi na kocha wetu mpya huyu ambaye tuko naye kwa sasa. Kocha wetu mpya kwa sasa lazima aje na falsafa yake ambayo ameizoea kwenye mpira anayoitumia yeye. Miloud Hamdi yule alikuwa na falsafa yake ya mpira nzuri ambayo anaitumia. Alipokuja nayo Yanga Africa, watu pia walianza kuijaji, kocha mbona anafanya hivi? Kocha mbona anatumia mfumo huu? Lakini mbinu za kocha wanaozitumia, kila kocha ana mbinu yake anayoitumia. Leo hii Manchester United tunaichukulia mfano, walikuwa wana kocha mzuri kweli Ferguson. Baada ya kuondoka Ferguson wamekuja makocha kibao. Kwa hiyo kila kocha anakuja na ile mbinu. Mbinu ndo zinaamua mchezo. Kwa hiyo kocha wetu huyu nadhani mbinu zake ndo zitaamua michezo yetu.
Mchezaji gani leo amekufurahisha na unaona kabisa ame deserve kuwa man of the match katika mchezo wa leo katika timu zote mbili?
Katika timu zote mbili mchezaji wangu leo Lord Ziv nasema ni Israel Patrick Mwenda. Ni mchezaji ambaye anajitahidi kadri siku zinavyozidi kucheza. Kuanzia game ya Stars niko hapa Taifa nimekuja kumwangalia. Ameonyesha mchezo mzuri sana. Game ya siku ya Mwananchi, bado ni mchezaji kiwango cha kila mechi anajitahidi kiwango chake kizidi kupanda juu, sio kishuke chini, kizidi kupanda juu. Kwa hiyo nampongeza. Kwa hiyo yani namfananisha sana Trent Alexander-Arnold katika uchezaji wake.
Musa Balla Conte unampa asilimia ngapi leo tukichukua kati ya rate ya 1 hadi 10? Musa Balla Conte katika mchezo wa leo unampa rate ya ngapi?
Ya leo nitampa 1.5.
Kwa nini?
Kwa kweli kiwango chake nadhani bado kuna mipangilio kidogo ya kwenye mfumo hajakaa nayo sawa. Lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda Balla Conte nadhani one of the best players tumempata Yanga.
Bana, asante sana, uwe na jioni njema.
Nashukuru sana.
Haya.